Mathĩna gũtirĩ mathĩna kũu tũgacemania. Oh, no mũraina makobi haraka. Kũu tũgacema ũino haleluya, no haleluya, haleluya, kũu tũgacemania, haleluya, no haleluya, no haleluya, kũu tũgacemania. Oi tũgaceraga, tũgaceraga, tũgacera kũu tũgacemania, tũgaceraga, tũgaceraga, tũgaceraga kũu tũgacemania. Oi njĩra cia thahabu, njĩra cia thahabu, njĩra cia thahabu, kũu tũgacemania, njĩra cia thahabu, njĩra cia thahabu, njĩra cia thahabu, kũu tũgacemania. Oi ngũkinyũkia o kahora njerekeire ũi wa matu-inĩ, ũi na nĩnjũĩ nĩngakinya ngaurũke na mwana inde wega nake Yesu mũgate kĩmũnyoto ũi ndikahũta kana nyote, ũi rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga, ũi hinya mũingĩ nĩheagwo, ũi ngomĩrĩria ngarathimwo, ũi ngakinyũkia rũgendo ĩndĩ wega. Sisiki makofi. Nake Jesu ũi nĩ mũgate ya roho waku mũnyotokia, ũi ndikahũta kana ũi nyamũ njũru no mĩrimũ ĩtingĩho cia kũnina, ũi cionaga ngĩa kana mwaki ĩnĩ kũhumbwo hori ĩndĩ wega nake Jesu
Mmepotea shughuli zenu, mmesahau na kazi yake. Njooni kwake anawajali, ya mbinguni nitaweza. Rafiki zangu walinitupa mbali, majaribu mengi niliyapata. Nilipookoka jamani, sikujua kwamba safari ya mbinguni nitaweza. Rafiki zangu walinitupa mbali, majaribu mengi niliyapata. Ndani ya Yesu sasa nimesimama, ninasema Yesu ndiye Ebeneza, maana yake Mesia anaweza. Ndani ya Yesu sasa nimesimama, ninasema Yesu ndiye Ebeneza, maana yake Mesia anaweza. Ukiwa na dhiki na mtumaini Yesu, na ushindi nimepata. Neno la Mungu tena lifariji, tumaini weke kwake. Ndani ya Yesu, ndani ya Yesu sasa nimesimama, ninasema Yesu ndiye Ebeneza, maana yake Mesia anaweza. Ndani ya Yesu sasa nimesimama, Pale Kalvari kwa damu yake, mbona we mwanadamu hujatakaswa na damu Kalvari yatiririka. Tiketi ya mbinguni Bwana ameshalipa pale Kalvari kwa damu yake, mbona we mwanadamu hujatakaswa na damu Kalvari yatiririka. Niko mbioni kwenda kwetu mbinguni, dunia yakaribia mwisho wake. Niko mbioni kwenda kwetu mbinguni, dunia yakaribia mwisho wake. Tahadharisha wale walibaki nyuma, kuna hatari kubwa, fanyeni bidii, mjikatie tiketi ya mbinguni. Bwana Yesu akirudi muwe tayari. Tahadharisha wale waliobaki nyuma, kuna hatari kubwa, fanyeni bidii, mjikatie tiketi ya mbinguni. Bwana Yesu akirudi muwe tayari. Niko mbioni kwenda kwetu mbinguni, dunia yakaribia mwisho wake. Niko mbioni kwenda kwetu mbinguni, dunia yakaribia mwisho wake. Niko mbioni kwenda kwetu mbinguni, dunia yakaribia mwisho wake.
Ikibamba sana wa miruru wewe. Gũkũ gũtirĩ andũ ma. Oi, Mwathani nĩekũndeithia. Makinyũkia ikinya. Maũndũ no kwagĩrĩra. Makinya ikinya. Maũndũ no kwagĩrĩra. DJ, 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 DJ. Hutĩria ũyũ, hutĩria ũyũ. Andũ maroiga atĩrĩrĩ, mũcokere rwĩmbo rũu. Arĩ gĩtumumu, nĩkĩo kĩu. Maũndũ makĩagĩrĩra. Maũndũ makĩagĩrĩra. Kwĩna mũndũ ũhingũrĩtwo maitho. Kwĩna mũndũ nĩ ũcio nĩahingũrwo maitho. Etagwo Bartimayo. Ndio huyo. Nĩ mwacio. Cũcũ wa rũgongo nĩokire. Cũcũ wa rũgongo nĩokire. Ũcio wĩtagwo mũrurumo. Ũcio wĩtagwo mũrurumo. Wĩtagwo mũrurumo. Wĩtagwo mũrurumo. Wĩtagwo mũrurumo.
Haizuiliki. Simameni na miguu yetu tuimbe hiyo wimbo. Simameni, simameni, simameni tuimbe hiyo wimbo. Wapi makofi? Makofi, makofi. Unaruka tu kidogo kama Masai. Yeah. Lazima maono. Lazima maono. Wapi? Yeah. Mchungaji, maono. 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 Maono haya.
Lakini Mungu kawaza mema kuhusu Yusufu. Sikiliza mpendwa, kwa jina la Yesu, usikubali mtu auwe ndoto yako.
Kwa jina la Yesu.
Kama yeye hawezi, basi wewe unaweza.
Kama wimbi hii wimbo, pengine uwe mgonjwa. Hiyo ni ya Kibaluya, Kimasai. Kimasai kidogo tu. Kama Kimasai kidogo. Kidogo tu. Kidogo. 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 Lazima maono. Lazima ndoto. Hiyo ndoto yako. Yeah. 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 Maono lazima itimie.
Maono yangu haizuiliki.
Yeah.
Maono yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki.
Haizuiliki.
Maono yangu lazima itimie.
Lazima ndoto. Lazima ndoto. Lazima ndoto. Lazima maono.
Walokole watu wanatusarau. Tumekuwa mikia badala ya vichwa. Ona sasa tunawakopa badala tuwakopeshe. Inaonyesha wapendwa tumekosa maarifa. Hebu soma Mithali 20:13. Neno la Mungu linasema, wapendwa sikilizeni. Ukipenda usingizi utakuwa masikini.
Utakuwa maskini.
Nyoosha miguu eti Bwana ametenda. Lakini neno la Mungu linazungumza tena.
Ikibamba sana wapi nduru wewe? Lazima ndoto.
Tunakesha kanisani asubuhi mpaka jioni.
Lazima ndoto.
Sisemi maombi ni mbaya, ni njia ya uzima. Lakini mtu ya Mungu, fanya kazi kwa bidii ili maono yako yaweze kutimia.
Maono.
Huku unaomba Mungu, huku unafanya kazi ili kesho yako iweze kukamilika. Maono yangu haizuiliki.
Haizuiliki.
Maono yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki. Maono yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki. Maono yangu lazima itimie.
Lazima maono. Lazima maono. Lazima maono itimie. Lazima maono.
Maana ninafanya kazi, Mungu anikumbuke. Nimeota kubarikiwa, lazima itimie. Lazima itimie. Watoto wangu wanasoma, lazima itimie. Nimeota kuinuliwa, lazima itimie. Nimeota kupandishwa kazini, lazima itimie.
Itimie.
Nimeota na furahi, lazima itimie.
Lazima.
Maana nafanya kazi kwa mikono yangu. Mungu atimize maono yangu.
You. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Thank you, thank you, thank you.
Aliniokoa na nilibahatika sana, niliokoka nikiwa kijana, bado kijana, nikiwa na miaka 17. Sasa niko na miaka 68. Kwa hivyo unaona ni miaka mingapi Bwana amenitunza na amenitunza vema. Kwa hivyo kila wakati namshukuru na namuomba ya kwamba anisaidie katika hii safari. Bwana asifiwe. Siku ya leo nina ujumbe ambao nimeandaa kwa siku ya leo, na nilikuwa nimeupanga huu ujumbe ndio nitahubiri katika kanisa langu ama kanisa lile ninahudumu huko kwetu, liko mji mdogo unaitwa Sabasaba Murang'a, huko ndiko ninahudumu. Kwa hivyo siku ya leo niko na ujumbe, na ujumbe kichwa chake ni tusaidie ama yowe. Yowe ni wakati unaona kitu kinatendeka, alafu si unapaza sauti watu wajue, alafu unataka msaada, ni kusaidiwa. Kwa hivyo huo ndio ujumbe kwa siku ya leo, yowe ama tusaidie. Ni watu walisema wanataka, si mnasema mmetoka Karau, mmetembea eh? Mmetembea kutoka Karau eh? Kuna mtu aliwasaidia mkaingia kwa gari eh? Kwa hivyo kila mahali na kila wakati tujue hivyo, na ni vizuri tujue. Kuna watu husimama anasema mimi sihitaji msaada yoyote, nimejitosheleza. Lakini hakuna mtu amejitosheleza katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kuna watu ambao pia walikuwa katika hiyo hali na walihitaji msaada na wakaomba msaada, na tutaona vile ambavyo walipokea huo msaada. Msaada wetu unatoka kwa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema yeyote ambaye atamtumaini mtu huyo amelaaniwa. Kwa sababu unapomtumaini mtu unaona huyu mtu ana pesa, si ndio? Huyu mtu ana gari, anaweza kunisaidia. Lakini msaada wa maana na msaada ambao ni wa kudumu ni wakati tumemtumaini Bwana Mungu. Kwa sababu neno hilo hilo katika Yeremia linasema kubarikiwa ama heri mtu ambaye anamtumaini Mungu, lakini yule anamtumaini mwanadamu huyo amelaaniwa. Huyo amelaaniwa. Basi tuangalie somo lenyewe ni ndefu, lakini hatuna huo wakati, kwa hivyo nitaenda mbio. Ni sawa? Katika mlango wa 16 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, hapo ndipo tunasoma. Na mpaka hapo tumekuwa tukisoma ni habari za mtu aliyeitwa Paulo, Mtume Paulo, ambaye alikutana na Bwana Mungu kwa njia ya ajabu na akamfuata Bwana Mungu. Na siku ya leo tunaongea mahali ametoka, amekuwa sehemu moja ambayo alikuwa na sasa ameenda sehemu nyingine. Kwa hivyo mstari wa kwanza unatuambia hivi, nitasoma labda mstari mmoja mmoja ama miwili ili tuende pamoja, alafu nitaeleza, alafu katika kile ambacho tutasikia tujue ni neno la Mungu, na neno la Mungu huwa hai ndani yetu. Tukisikia neno la Mungu tulikubali, tulipokee, linafanya kazi ndani yetu. Kuna siku moja mimi nilikuwa sijaokoka na nikapita mahali kanisa fulani walikuwa wanahubiri, lakini walikuwa nikifika hapo walikuwa wanamalizia, lakini nikasikia kidogo mahubiri. Alafu huyo bwana akasema, ule alikuwa anahubiri, Mkirudi hapa leo saa 10, ilikuwa kama saa 7 hivi, tutakuwa na ibada ingine tena. Na saa 10 nikakuwa hapo na nikasikia neno la Mungu, nikaliamini, na hilo neno la Mungu mpaka leo ndilo ambalo limenidumisha. Kwa hiyo ni neno nzuri. Kwa hivyo mtu yeyote yuko hapa akisikia neno, haijalishi kama ameokoka hajaokoka, akisikia neno la Mungu alipokee mara moja, neno la Mungu hilo linafanya kazi ndani yake, linambadilisha na anaanza mwenendo mpya, anaanza safari mpya nzuri na Bwana Mungu. Amen. Katika mlango huo wa 16 nitaanza mstari wa kwanza, nitasoma mistari miwili ndio twende tumalize mlango huo wote. Unasema hivi: basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokuwa Listra na Ikonio. Sasa Listra na Ikonio ambayo imetajwa ni miji ilikuwako, na hata siku ya leo iko, lakini ni miaka mingi wakati Biblia hii iliandikwa. Kwa hivyo miji mingine imebomoka, miji mingine kwa hali ambayo inabadilika, inaenda ikibadilika. Kwa hivyo huenda haiko ingine, lakini kuna miji iko. Na huyu ni Mtume Paulo, na alikuwa ameamua ya kwamba lazima ahubiri Injili, kwa sababu alipokutana na Bwana Mungu na akaokoka, Bwana Mungu alimwambia nina kazi. Na kazi haikuwa yake peke yake, kazi ni ya sisi wote. Sisi ambao tunasema tumeamini Bwana Mungu tuna kazi, na hiyo kazi ni kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Ni kuambia huyo mtu unakutana naye, Yesu Kristo anaokoka, anaokoa. Na Yesu unamwambia kwanza, mimi nimeokolewa na Yesu Kristo, na Yesu Kristo anaokoa. Na mtu akiamini hilo neno, hilo neno linafanya kazi ndani yake na anaokoka. Kwa hivyo hivyo ndivyo tumeitiwa. Katika ulimwengu huu tutakutana na mambo mengi na mambo mengi tutafanya, lakini hakuna neno ama jambo muhimu kama mtu kuokoka, kwa sababu wote tunajua kwamba kifo kiko mbele, si ndio? Na ni kweli na ni amri ya Mungu ya kwamba mtu siku moja awe, siku ya pili awe hayuko. Imeandikwa hivyo. Ati na baada ya kufa kuna hukumu. Sasa ukiwa na ushuhuda wa Yesu Kristo umeondolewa hiyo hukumu. Na tunaambiwa alipofika huko na kukutana na Timotheo, na yeye ni safari anaenda, akaona na akasikia sifa za huyo Timotheo ya kwamba huko Listra ambako alikuwa anaishi alikuwa na sifa nzuri, na hata Ikonio ambao ni mji mwingine walikuwa wanamnena vizuri, na Paulo akampenda na akataka waandamane naye, kwa sababu Paulo yuko na kazi anafanya, na kazi ambayo yuko mbele yake, akaona ni vizuri kama Timotheo atakuja na amsaidie waende pamoja safarini. Kwa hivyo ni funzo kwetu ya kwamba hebu tuwe tayari, tuwe watu ambao wana sifa nzuri, kwa sababu na sifa nzuri inatokana na jitihada za mtu mwenyewe. Kuna watu hawajali mambo ya sifa, watafanya lolote wanafanya, ni kama hawangojei na hawaamini ya kwamba kuna siku ya hukumu, kwa sababu mtu ambaye anaamini kuna siku ya hukumu ataiba, akijua kuna hukumu mbele yake ya milele, hataiba. Kwa hivyo Timotheo yeye alikuwa ameokoka na alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, alikuwa ameamini. Sasa ikakuwa hivyo, akaomba Timotheo aende naye, na tunaambiwa kwamba Mtume Paulo alienda naye. Lakini kwa sababu Mtume Paulo, umesikia huyu mama yake ni Myahudi, ameamini, lakini baba yake ni Myunani ama Mgiriki.
Tunaambiwa akamtahirisha, lakini hiyo si kusema hiyo ndio ilimuokoa. Ni ya kwamba apate kibali mbele ya Wayahudi. Si umesikia mama yake ni Myahudi? Ni mama yake ni Myahudi, baba yake ni Myunani. Si hata siku ya leo kuna watu wako hivyo. Baba ni Mjaluo, mama ni Mkikuyu, mwingine baba ni Muhindi, mama ni Mkamba, si ndio? Ilikuwa hivyo na ndio sababu. Kwa hivyo si kama ishara ya wokovu, hapana, lakini wakaenda naye. Na hapo kuna kitu ambacho tunafundishwa ya kwamba, na iko katika Mithali 3:4. Mithali 3 inasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Bwana Mungu na mbele za mwanadamu. Ya kwamba ukijitahidi wewe, nikijitahidi mimi kufanya yale ambayo Bwana Mungu amefundisha na kufanya mambo ambayo yanakubalika hata watu wanaona niko sawa, basi nitapata kibali. Huyu akapata kibali na akapata nafasi nzuri sana ya kuandamana na Mtume Paulo walipoenda kuhubiri Injili. Sasa jambo la pili ambalo tunaona ni kuitwa, na hii iko katika mstari wa 6 mpaka 10. Na sasa ni Mtume Paulo yeye anaenda. Alikuwa kuna sehemu za huko bara Asia alikuwa ametaka sana kwenda, lakini kila mara akitaka kwenda anazuiwa. Roho Mtakatifu anamzuia, anamwambia usiende. Sasa kwa hivyo, lakini anataka, lakini haruhusiwi. Ilikuwa ni funzo kwetu ya kwamba kuna mambo mengine tunaomba na tunaona hayatimii. Tunapaswa kujua kwamba Mungu ni Mungu, na Mungu wa Danieli kama vile tumesikia ni Mungu wa kweli. Kwa hivyo ukiona jambo fulani halijatimia, unajitia moyo, unasema Mungu ni mwema na Mungu atanifanyia katika wakati wake. Amen. Sasa mstari wa 6 mpaka wa 10, nitasoma wa 6 peke yake na wa 7. Inasema hivi: wakapita katikati ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Mungu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Sasa tunaambiwa mstari wa 9, Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Na ndio tukasema yowe ni kilio cha kutaka msaada. Mtu ameshindwa vile atafanya na anasema nisaidie. Na huyu mtu akamtokea katika maono na Paulo akapata nafasi sasa, akajua ya kwamba Mungu amemkubalisha kwenda kule ambako mbeleni alikuwa amezuiliwa. Alitaka kwenda sehemu sehemu, lakini Mungu alijua mahali ambako anahitajika kuwa na kazi ambayo iko. Inatufundisha nini? Ya kwamba hebu katika mambo yote tuwe tunamweka Mungu mbele, na katika mambo yote tuwe watu ambao saa yote tunataka kutenda mapenzi ya Mungu, tusiende kinyume cha mapenzi ya Mungu. Katika wakati ambapo nimeokoka, nimeona watu ambao wameokoka lakini wamejikuta katika mambo ambayo hayaambatani na wokovu. Roho Mtakatifu kila wakati yuko, Roho Mtakatifu kila wakati yuko ndani yetu na anatuonyesha yale yanafaa. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwema, ni Mungu ambaye halazimishi mtu. Mungu wetu ni Mungu mwema, anaacha mtu afanye uamuzi. Kwa sababu kama si hivyo basi tutakuwa tu ni kama mashine. Si unajua gari ukitaka kwenda nayo lazima utaenda. Sasa kama hii ya mchungaji iko hapa, akinipa ufunguo ama nikienda hata bila ufunguo niingie nitaenda. Lakini Mungu Kwa sababu hiyo haijui, hiyo inajua tu mradi niko na ufunguo. Na hata wengine hata wanajua jinsi ya kuifungua bila ufunguo na wanaigurumisha na inaenda. Lakini mwanadamu hajaumbwa hivyo. Sisi tumeumbwa katika mfano wa Bwana Mungu. Basi Paulo akafanya uamuzi kutii Roho wa Mungu, na ikafika wakati ambapo mtu akakuja kwa maono akamwambia, sasa njoo utusaidie. Na hapo akachukua, hiyo ndiyo ishara, huko ndiko Mungu anamtaka. Na hiyo funzo tunalipata vizuri katika Zaburi 32:8 ambayo inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Tujue Bwana Mungu yuko hivyo. Wakati wote ambapo tumefika mahali na tujui ni uamuzi gani tunapaswa kufanya, hebu tuwe wa kuomba na kumwacha Mungu atuongoze, kwa sababu amesema ya kwamba atatuongoza na atatuongoza vizuri. Yeye akituongoza hatutapotea, kwa sababu nilisikia mchungaji akisema huyu ni yeye wa milele, mwanzo alikuwa huko. Kwa hivyo ameona mambo yote na anajua mambo yote. Kwa hivyo tukimwacha atuongoze, atatuongoza. Hilo ndilo funzo ya kwamba yeye atatuongoza, yeye atakuwa pamoja nasi katika mambo yote. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, tusiwe na uoga, tusiwe na shaka, hata wakati ambapo tunaona mambo hayaendi vile ambavyo tulikuwa tumepanga. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni 11 mpaka 15. Mstari wa 11 mpaka 15, nitasoma 11, 12. Unasema hivi: basi tukang'oa nanga kutoka Troa tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka huko tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo hilo, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huo tukikaa siku kadha wa kadha. Sasa ni mahali ambapo Paulo katika moyo wake alitaka sana kwenda, kwa sababu Bwana Mungu alipomtokea alimwambia, wewe utakuwa chombo changu, wewe utakuwa mtumishi wangu, utaenda kwa mataifa na kuwahubiria. Kabla ya hapo Injili ilikuwa tu kwa Wayahudi, na Wayahudi si mnajua walimkataa Yesu. Hata siku ya leo bado wamemkataa. Wayahudi wanasema Masihi bado hajakuja. Lakini hata Yesu akawaonya akawaambia, hakuna mwingine ambaye mtamuona, huyu ni mimi nimekuja. Sasa tumemuona amefika Filipi. Sasa kufika Filipi tunaambiwa nini? Mungu katika wakati wake anafungua njia na anatupa safari, tunasafiri salama. Vile ukiaga mtu unamwambia safiri salama, si ndio? Basi hivyo ndivyo Mungu anatuhakikishia akiwa pamoja nasi kila wakati, tutasafiri salama na tutafika salama. Tunamuona akifika katika Filipi, na tunaambia kwamba walipofika katika Filipi kuna siku ilikuwa ya kuabudu na watu walikuwa wanaenda baharini, mahali karibu na mto, wanaomba Mungu, wanakuwa na ibada. Na Paulo akaenda, na tunaambiwa kwamba alipoenda akawakuta watu wakiomba, na hapo akahubiri. Na katika kuhubiri huko akasema, tunaambiwa ya kwamba kuna mama moja aliamini ambaye aliitwa Lydia. Na Lydia alipoamini, aliposikia hiyo injili akafurahi sana. Na Paulo basi akahubiri na wakapokea neno. Hilo neno ni neno la ukweli na ni neno la uzima. Hata Yesu alipokuwa akihubiri katika Uyahudi, katika maisha yake alikuwa anawaambia neno lile ambalo nawazungumzia si neno tu kama yale maneno watu huzungumza.
Si tunajua wanasiasa kama wakati wanazungumza, si wanakuwa na maneno matamu, lakini akianza kazi anasahau. Wanasiasa, hata sisi wenyewe utakutana na mtu aje akupe hadithi na uone ni hadithi mzuri, eh? Umpe pesa yako na kutoka hapo asahau. Ukimdai anakuambia bado, lakini alikwambia leo saa 9 kamili. Na najua hakuna kitu kama hicho, lakini Mungu yeye ni wa kweli. Hili neno waliposikia waliamini, na walipoamini wakabadilika, na tunaambiwa kwamba wakabatizwa. Na huyo mama tunaambiwa kwamba alifurahia sana, hata akaambia huyo mtume Paulo na wengi wenzake waje wakae kwake. Tunaambiwa kwamba alikuwa mama ambaye alikuwa tajiri. Siku ya leo tuna matajiri kama hao ambao ni matajiri na wanajua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini pia kuna matajiri wengine ambao wanasema, nasikia wanasema sisi tunajua huku tu, eh? Maundu mothe ni guku tu, wanasema hivyo. Kuu kũngĩ nĩ kwĩrĩrwo, na tunaambiwa mahali, lakini ukweli ni ya kwamba kuna mahali. Kwa sababu ukiulizwa wewe ulitoka wapi, hata huwezi ukasema. Lakini ukweli ni ya kwamba hapa tunatoka. Na sasa nikiiba bilioni 1, nilifanya hesabu siku moja nikaona bilioni 1 ukiiba ukule 100,000 utakufa uache, au 100,000 kila siku utakula hata ukifanya hesabu hata inashinda. Lakini mtu anaiba, anaiba ingine, mtu ambaye haamini. Lakini hao waliamini injili hiyo, na hiyo injili ikawabadilisha. Na hiyo injili inapaswa itubadilishe hivyo, tubatizwe wale hawajabatizwa na tuendelee kufuata. Na hivyo ndivyo huyu mama alifanya, ya kwamba wote wakaamini waliposikia hiyo injili, na hiyo ndiyo ilikuwa kazi yake. Na katika Mathayo 9:37 tunaambiwa hivi: ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Hayo ni maneno ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kazi iko, lakini watenda kazi hawako. Na tena jambo lingine la kushangaza na kusikitisha pia, kati ya watendakazi wale wako wengine ni pesa wanatafuta. Sijui kama umeona siku ya leo stesheni ukiangalia za televisheni nyingi kuliko hizi zingine za habari. Ni kweli? Na zote ni pesa unaitishwa. Utasikia anakuhubiria uokoke wengi. Tuma pesa, mtoto wako amepotea, eh? Madhabahu haya yatafanya nini? Yatamfungua. Tuma pesa. Hapa mpaka hapo umesikia pao pesa ikitajwa, eh? Huyo mama akatoa pesa. Hapana, ni kuamini Injili, na hiyo ndiyo Injili ya kweli. Filipi amefika na amepata mazao kwa sababu anahubiri neno tu hilo la ukweli, haongei mambo yoyote. Na hata katika maisha yake Mtume Paulo alikuwa na miujiza mingi, na hata katika miujiza hiyo hakuna hata mmoja utasikia akiitisha pesa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaitiwa uzima wa milele. Wewe fikiri uzima wa milele. Mtu akiishi hapa miaka 80 tunasema amekaa, si ndio? Akiishi miaka 100 tunasema huyu amezeeka. Lakini mbinguni ni milele kwa milele, milele na milele. Hebu tutajaribu vile tunavyoweza kufanya, tushikilie huo ukweli. Amen.
Amen.
Kwa hivyo na kazi tuwe tayari, kama vile tunamuona Mtume Paulo alikuwa kazi, na ni kazi rahisi kwa sababu huambiwi ufanye useme, hapana. Ambia tu huyo mtu, mimi nimeokoka, mimi maisha yangu yalikuwa hivi yakabadilika, nilikuwa hivi nikabadilishwa maisha, Na sasa niko na ninaendelea. Nimesikia vile nimewaambia mwaka wa 74 ndipo niliokoka. Na kuanzia mwaka wa 74 mpaka leo miaka imesonga. Na nini imeniendesha katika wokovu? Ni kwa sababu nimemuona ya kwamba huyo Mungu ni wa kweli, huyo Mungu ni mwaminifu, na hakuna kitu utakosa katika maisha yako ukimwamini huyo. Amen. Sasa jambo la nne, tunaona Mtume Paulo gerezani. Si amefanya kazi mzuri ya kuhubiri? Sasa tunaona gerezani. Sasa tumeona Filipi, tumeona kuitwa kwenda Makedonia, na tumeona mambo ya Timotheo. Sasa tunaona gerezani. Na hiyo ni mstari wa 16 mpaka 34. Ni habari ndefu, tutazungumza tu kwa kifupi. Katika 16 mpaka 18 tutasoma, hiyo ni mistari mitatu, tutasoma hiyo alafu tutaendelea. 16 mpaka 10 inasema hivi: Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi kimoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatufuata. Aliyewapatia bwana zake fedha nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hiyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka kumwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Si ni jambo mzuri amefanya? Lakini unapofanya kitu kizuri, kuna mtu anaona umekosea. Kweli? Kwa sababu unaona huyu tunaambiwa alikuwa msichana, alikuwa na roho ya kuagua. Si mnajua kuagua? Kuambia mambo, Na ni ajabu siku ya leo makanisa yale utakuta yamejaa watu, ni watu ambao wanaenda kuaguliwa, kuelezwa, Na ni rahisi, hata kama sikujui naweza nikakwambia naona mtu, ndio nimeona kwa television, Ati naona mtu mrefu. Nikikwambia mtu mrefu, umeona watu wangapi warefu? Naona mtu mrefu, huyo ni anakusumbua. Tunacheka, si ndio? Lakini ni jambo la kweli. Nakumbuka mahali niko kanisani, wakatuacha nyuma, hawa hawakushika vizuri. Wale walipouliza wakapelekwa kanisa tofauti. Walipofika hapo na kuingia kanisa, mara ule mchungaji ama nabii wa hilo kanisa akasimama, akaambia mama huyo ndiye naongelesha. Akashangaa, ananiongelesha kwa nini, nimeingia tu. Akaniambia, akamwambia niko na ujumbe. Wale mashemazi wakaja wakamwambia simama. Wakati nabii anaongea akasimama. Akaambia mama, naona uko na tatizo, miguu inauma. Leo kata hapa nikisema watu wanaumwa na miguu, kunao? Hata mimi yangu sijui ilifanya nini. Hata hii yangu mimi nikiinama nikikunja hivi kusimama iko tatizo. Ati naona miguu yako ni migonjwa, una shida ya miguu. Mama akasema hapana. Nabii akaona huyu namna gani? Akamwambia tena nimeona. Umesikia huyo mama amekataa. Hata baadaye alikuwa anatuambia alitaka hata kuja kumwambia hapana, mimi wacha kuumwa na miguu, mimi nimesomea waguzi na jua. Alikuwa nasa amesomea. Nimeona ulikuwa na nyumba unajenga, Na imekwama. Watu wangapi nyumba zao walijenga zikakwama? Hata ukiuliza huyu ndugu Dave atawaambia hata yangu imekwama. Kwa hivyo wanajua yale mambo. Wakikwambia mtu mweusi utaona mtu mweusi, si ndio? Sasa hiyo ndio uaguzi huu ambao Paulo akaona huyu anawaambia nyinyi watumishi wa Mungu, si ni kweli? Si hata shetani wanajua watumishi wa Mungu. Kwa hivyo si ati ni Mungu amewaambia hivyo, amemwambia hivyo. Na Paulo akasikitika, huyu mama amefungwa, huyu msichana amefungwa. Akaambia huyo pepo mtoke, pepo akatoka. Sasa umesikia alikuwa analeta mapato mengi, alikuwa mjakazi, alikuwa ameandikwa kazi mahali, labda alikuwa kama mtumwa. Sasa akitoa uaguzi, wale wamemwajiri wanapata pesa. Si hata siku ya leo tunajua kuna watu wanaomba barabarani na kuna wale watu wanawapeleka hapo, baadaye wanawachukua. Kwa hivyo si ya kusema ati mtu akiwa na tatizo kweli unaweza kuhurumia mtu ana tatizo, lakini hana hilo tatizo, ni pesa anatengeneza. Hata nimeona huko wakati nilikuwa Nairobi, hata ukienda Nairobi utakuta watu wana vidonda vya ajabu, lakini ni pesa anataka. Na siku moja nikauliza, je, huyo mtu si amekuja amelala hapo na ana kidonda, je, akienda polisi aseme mnipeleke hospitali, polisi watafanya nini? Watampiga ama kumfungia? Si watampeleka? Lakini hataki kwenda hospitali. Sasa ndio hivyo, huyu mama ni mgonjwa na ugonjwa wake amepagawa na pepo, na hawa wanafurahia kwa sababu anasema mambo ambayo inawaletea pesa. Basi wakakasirika sana na hiyo. Katika mlango wa 19 mpaka 24 tunaambiwa, tusome 19 tuone vile inasema. Mlango wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Hiyo ni kweli wanaongea? Hakuna kuchafua. Au ni Wayahudi ndio, lakini wamefanya nini? Wamesaidia mtu amekufa, lakini hiyo pepo ilikuwa kwao ni kitu cha kuwapatia faida. Basi tunaambiwa wakakamatwa. Na siku ya leo nakumbuka kanisa nilikuwa naenda, mchungaji huyo akifungua saa yote anakumbuka watu wale wamefungwa katika maombi, na anasema wengine wako huko kwa makosa yao. Si ni kweli? Anasema Mungu uwakumbuke. Anasema pia kuna wengine wako huko kwa kuwa waliwekelewa tu fitina, hata hao wakumbuke. Sasa hao wamejikuta wameshikwa na wamepelekwa, wamekamatwa. Na wakakamatwa kwa sababu wameambiwa wanachafua mji. Lakini hata kabla wachafue mji, hata wajulikane wamechafua mji namna gani, si umesikia ni watu walikuwa wanapata pesa. Na si unajua kazi ya askari, utaenda uwekelee mtu na ashikwe, si ndio? Nataka nani ashikwe, na unawekelewa na wakaekelewa na akashikwa. Sasa katika 25, 26 tunaambiwa, utaenda kujisomea kwa sababu ya wakati. Wakajikuta wako gerezani na wamefungwa kabisa na hakuna makosa wamefanya, lakini tunaambiwa hawakulia, hawakunung'unika, hawakulalamika. Tunaambiwa kwamba usiku kazi yao ilikuwa ni kuimba sifa kwa Bwana Mungu. Ni jambo la ajabu, sio? Tunaambiwa hivi basi, hebu tujaribu katika hali yoyote tunajikuta kumsifu Mungu. Tujaribu hata kama ni vigumu, unaambia we Mungu. Na nakumbuka mchungaji mmoja tulipokuwa tunakutana na tatizo alikuwa anasema Mungu anajua. Tukijua hivyo Mungu anajua mimi hakuna makosa nimefanya, lakini nimejikuta Niko ndani, nimewekelewa na mtu, we Mungu utanitetea. Na Mungu anatetea watu wake. Mungu wetu hashindwi. Amen.
Amen.
Basi walikuwa wanaimba. Na walipoimba tunaambiwa kwamba muujiza ukatokea, kwa sababu minyororo ya kila mfungwa alikuwa amefungwa nayo yote ikaanguka, hata milango ikafunguka. Sio ndio unaitwa muujiza? Wewe ufikiri kama hii dirisha umeiangalia, unaona hiyo dirisha, uone tu imejifungua yenyewe. Uone hii konji inaenda hivi inafungua dirisha, na uone mtu, itakuwa muujiza, si ndio? Mungu akafanya muujiza. Kwa hiyo tunaambiwa nini hapo? Tunaambiwa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Hata wakati tumeshindwa, wakati hatuna njia, hatuoni njia kabisa, tuamini Mungu na tutamuona katika hali yetu, hali yoyote, kwa sababu yeye ni Mungu aliyetuumba. Amen. Katika mstari wa 27 mpaka 34 tunaona kitu kinaitwa, tumeona kukamatwa, tumeona kufunguliwa, kwa sababu sasa wako gerezani, funguka, si wamefunguliwa? Basi sasa tunaona wokovu, lakini tunaambiwa kwamba katika 27 ati msimamizi wa gereza alipo, si ni nchi ilikuwa na tetemeko la ardhi. Alipoona kuko hivyo, akajua sasa yeye yuko taabani, kwa sababu kama wafungwa wameenda, yeye kazi yake hana, na ilikuwa sheria ya Warumi ilikuwa kali sana. Akaona afadhali ajiue, akatoa upanga, anataka kujiua. Ndio Paulo akamwambia usijiue, kwa sababu watu wote wako salama. Akamkimbilia Paulo, akampigia magoti, akasema, mabwana zangu nifanye nini? Na hilo swali ndiyo swali muhimu sana ambalo mwanadamu anaweza kuuliza, nifanye nini? Na akaambiwa muamini Yesu Kristo. Ukimwamini we na nyumba yako mtaokoka. Hiyo tu. Wokovu si mambo mingi. Hapana. Si utume pesa ndio, hapana. Wokovu ni bure. Ndiyo sababu Yesu Kristo msalabani alisema yote yamekwisha. Alilipa deni yote. Kwa hivyo tukiwa hapa sisi ni kukubali tu. Tunaambiwa, akaambiwa wa muamini Yesu Kristo na akaamini. Tunaambiwa akamchukua Paulo na walikuwa kwanza, kabla ya hapo walikuwa wamepigwa viboko. Walikuwa wamepigwa viboko. Akatibu, akasafisha majeraha yale walikuwa wamepata. Alafu akawapeleka kwake, wakahubiriwa na nyumba yake wakaamini Yesu Kristo, na katika kumwamini Yesu Kristo wakaokoka. Sijui wewe unaona nini hapo, lakini naona Mungu ambaye ana huruma na anaweza akafanya lolote kuhakikisha ya kwamba neno lake limemfikia huyo ambaye hajaamini, kwa sababu anataka huyo aamini, amfuate, abadilike maisha, ndiyo milele na milele wawe pamoja. Na hiyo ndiyo ilitokea hapo. Lakini tujue mtu kuokoka wakati mwingine itatugharimu, lakini hawa walikuwa tayari kulipa gharama, na ndipo sababu walipokuwa gerezani hawa hawakujali. Wamepigwa viboko, lakini wana majeraha mgongoni, lakini bado wanamsifu Bwana Mungu. Katika hali zote tufanye nini? Tumsifu Bwana Mungu, tumwambie wewe Mungu unabaki ukiwa Mungu.
Amen.
Amen. Na ndiyo katika Wakorintho wa pili 12:5 tunaambiwa, hii ni kama inaongea hayo yote tumesema hapo. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Ya kwamba mimi ni mdhaifu, nimeamini hivyo, siwezi, lakini mtu atafanya maajabu, huyo atafanya katika huo udhaifu.
Ni Paulo anasema. Ndio wahubiri wengine wananishangaza. Wanasema tuma pesa ndio ufunguliwe. Sasa Mungu analipisha kufungua watu, mbona tena uambiwe tuma pesa? Mtoto wako amepotea, tuma. Haya madhabahu yatakutetea. Hapana, ukweli ni ya kwamba tujisifu katika udhaifu wetu. Si vile tunaweza, ni vile Mungu anaweza kufanya kupitia sisi. Naweza kuja kwako tata na tatizo nikwambie niko na hili tatizo, huwezi ukanisaidia. Kasa nikikuambia nataka milioni 1 unaweza ukanipa? Lakini kama nahitaji utafanya nini? Utaniombea na hayo maombi yako yatafika. Hiyo tu ndio hawa walifanya, na hiyo ndio tunapaswa. Mimi nitakwambia siwezi, lakini nitakuombea. Na hata kanisa letu kila wakati tunawaambia watu, mtu ambaye ana tatizo, hata usiniambie ni nini, Mungu anajua. Kuja tu tuombe na tuamini, na baadaye tunapata ushuhuda. Kama mtu mmoja alikuwa hospitali, hata yeye mwenyewe amekata tamaa. Dada yake akakuja akatuambia, ndugu yangu yuko hivi hivi. Tukaomba. Tuliporudi wakati mwingine akasema huyo wacha hivyo alikuwa anasikia. Hata sasa alikuja akapona mara moja na akapewa ruhusa. Hivyo ndivyo tunapaswa kuhubiri. Sisi hatuna huo uwezo, sio mimi nitakuwa, sio mimi na huo uwezo. Hapana, ni imani yako na imani yangu. Hata Mwokozi Yesu wa Kristo alikuwa anasema imani yako imefanya nini? Imekuponya. Basi nikimalizia kuachiliwa katika 35 mpaka 40, Paulo walilala tu hiyo usiku. Baadaye wale watu waliwatia ndani, wakaona hao watu kusema kweli hakuna kitu wamefanya. Kwa sababu kama mtasema ati walitoa pepo, serikali inaweza ikasema mambo ya pepo, inajua mambo ya pepo. Ukienda kwa polisi useme mambo ya pepo, ushtaki mtu ati huyu mtu alikuwa na pepo, na hao wakatoa. Wakapeleka wapi? Si ndio? Si polisi wanasema mtu aliiba. Akaiba nini? Aliiba baiskeli yangu, iko wapi? Ndio hii. Wanaifuata, hata kama aliuza wanaifuata. Alafu huyu anashikwa. Lakini mambo ya pepo si kazi ya polisi. Wakaelewa na wakakuja wakaambia watu, tulikosea. Watu wamepigwa viboko, wamelala ndani. Wakaambia yule mtu, waambie sasa waende tu nyumbani. Paulo akasema hapana. Nyinyi mlitupiga viboko bila hata kusikiza ushahidi. Mlitufunga na tuna haki zetu. Kama wanataka twende, waje wafanye nini? Watuchukue wenyewe. Na sasa wewe fikiri, yule mtu jaji mwenyewe ni anakuja kukutoa. Kwa sababu asipokutoa atajibu kwa nini aliweka mtu ndani bila kusikia ushahidi. Sasa tunawaona wakifika mahali ambapo wanaachiliwa. Funzo nzuri tunaliona katika Mathayo 8:20 inasema hivi: Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Walipofunguliwa wakaambiwa, tafadhali mtoke huko, kwa sababu hawakuwa wanaenda huko na ni viongozi wamewaambia, wakatii, kwa sababu hawakujishikilia. Ati sasa tumefika Filipi, niko kwetu, vile watu wanajishikilia hapa duniani bila kujua ya kwamba mwisho wake hapa tutaishi milele, hapa tutatoka, si ndio? Tupende tusipende, tutatoka. Na hawa wakajua hivyo, tumefanya kazi, tumefukuzwa, wakakubali, hawakupigana. Na hiyo ndiyo tunapaswa kufanya katika mambo yote ambayo tunafanya. Basi Kwa kufunga yale mambo tunge haya matatu. Matendo hiyo 16 mstari wa 2, mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Tujaribu vile tunaweza tudumishe ushuhuda mzuri. Na wazo kuu ni hili, Matendo 16:30 mpaka 31. Kisha akaleta akasema, Bwana wangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Hilo ndilo swali ambalo lazima tuulize. Kama mtu hajaokoka aulize, na akiuliza leo leo saa hii akiuliza anataka wokovu, ataupokea hapa. Ni kumwamini Bwana Yesu. Na sala ambalo ningetaka tuende nalo iliko katika Matendo hiyo 16:9. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Ukweli ni wa kwamba watu wengi wana matatizo na watatuita. Hebu tuwe tayari kuwasaidia. Huyo alikuja kwa maono, labda tutapata maono, lakini utaona mtu anahitaji. Ni kazi yangu kuja kumsaidia. Kama sina hiyo pesa nahitaji ya mtoto wake ambaye ni mgonjwa, mtoto wake ambaye hana karo ya shule, kama sina hiyo, nikiwa na pesa nifanye nini? Nimsaidie. Kama sina, nimpeleke. Unajua, ukiombea mtu unamchukua, unampeleka mbele ya Mungu, unamwacha na Mungu. Mungu si ndiye mwenye sisi wote, anamfanyia hiyo tu. Yehova Bwana Mungu wetu awabariki, awabariki sana.
Amen.